Asante sana, asante sana tena. Tupo sisi ili kutoa taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha michongo michongo au maisha ya kuungaunga. Watu wamevurugwa, sijajua au sijajua ni kwa sababu tu hawafahamu jinsi mambo yanavyoenda. Nilizungumza juzi na naendelea kuzungumza kama nilivyozungumza mwaka jana kuhusu ugomvi wa China na Taiwani, ama China na Marekani katika kisiwa cha Taiwan. Nikasema China kwa sasa hayupo tayari kwa vita, na huu sio muda wa China kuingia vitani na Marekani dhidi ya Taiwani. Na Wachina wangetamani sana kile kisiwa wakichukue kwa njia ya amani, lakini sio kwa njia ya vita. Mtaalamu mmoja kwenye mambo ya kivita anakuambia ushindi wa kweli ni ule ushindi ambao unashinda vita pasipo kupigana. Huo ndio ushindi wa kweli. Unashinda vita pasipo kupigana na mtu, huo ndio ushindi wa kweli. Lakini pia lazima umfahamu adui yako sana, umfahamu kiundani zaidi, anataka nini, ni mtu wa namna, umsome, umuelewe vizuri zaidi. Lakini ukikurupuka basi unaweza vita vikaja vikakushangaza. Sasa kuna watu na Israeli juzi baada ya kufanya shambulio lile, kushambulia ubalozi huo wa Irani mdogo ndani ya Syria na kuua maafisa watano wa Irani, ikiwemo kamanda mkubwa kabisa wa Quds ambaye nadhani alikuwa ni sehemu ya viongozi wakubwa wa Quds, kundi ambalo lilikuwa liliongozwa na kuendeshwa kwa kipindi kirefu na Kasimu Suleiman ambaye kivuli chake ama mzimu wake umeendelea kusumbua katika taifa la Iran. Siku wanamzika walikufa watu 150 kwa kukanyagana, watu 150 kwa kukanyagana. Siku wanamuadhimisha walikufa watu 100 ambao walilipuliwa. Yani walipigwa, sijui ni drones, sijui ni mlipuko, watu zaidi ya 100 walikufa. Na mzimu wa Qasem Soleimani bado unaisumbua Irani dhidi ya Marekani, dhidi ya Israeli. Na umekuwa ni utamaduni wa kipindi kirefu wa serikali ya Israeli kuwaandama sana makamanda wa Irani na kuwaua. Kumbuka hawajaua watu wao, wamemuua makamanda watatu wa Hezbollah wa ngazi ya juu, wameua viongozi wa ngazi ya juu wa Hamas watatu mpaka sasa. Wameendelea kuua viongozi mbalimbali. Sasa hivi wameua tena makamanda wengine wa Irani, wamemuulia ndani ya ubalozi wa Syria, wamemuua. Kwa unaweza kuona wazi kabisa ni mwendelezo ule ule. Wamekuwa akiua wanasayansi wa Iran, wamekuwa akiua sana. Ndani ya Irani wako majasusi kule wa Mossad wa kutosha wapo. Ndani ya Irani wako Wayahudi wachache, Wayahudi wa Arabu. Unajua kuna Wayahudi wa Arabu. Kuna Wayahudi ambao ni Jew lakini Arabu Jewish. Ni Waarabu lakini ni Wayahudi. Ni Waajemi lakini ni Wayahudi. Wako wa Palestina ambao ni Wayahudi pia. Yaani ndio Arab Jew, hao wapo wa kutosha vile vile. Umeona? Sasa afu kuna Wayahudi sasa wa kawaida. Alafu kuna Wayahudi ambao Uyahudi wameukuta tu wakaupenda wakaupokea, wapo pia. Kwa hiyo huyu Myahudi yeye tayari yuko vitani, maana Israeli yuko vitani. Ameshajiandaa na vita muda mrefu sana. Yupo yani the country is in the state, at the state of war. The state of war, nchi inapo kama unavyoona Urusi, sasa hivi Urusi wapo kwenye state of war. Wapo tayari kwa vita muda wowote ule. Mtu yeyote ambaye anaweza akataka kulianzisha dhidi ya Urusi, Urusi wao wako tayari, wala sio kama somo watakusubiri, watamsubiri adui, hapana. Urusi wao wako tayari kwa vita muda wowote ule. Sana pia vile vile ukiangalia kwa upande wa Israeli, wapo katika state of war, the state of war, wako tayari kwa vita muda wowote ule dhidi ya mtu yeyote yule. Lakini sasa kuja kwa upande wa Irani, Irani bado wao hawako tayari kwa vita. Ndio maana nikasema juzi kwamba hata kama Irani ameshambuliwa, makamanda wake wameuawa, bado Irani ni nchi ambayo wanatakiwa wajenge nchi yao, waachane na vita, sababu muda, nikiangalia muda unavyoonyesha, huu muda Irani hafai kuingia vitani kwa sababu bado hajajiandaa. Yuko vizuri ndio, ana mabomu, ana makombora masafa marefu, ana jeshi, wako wengi. Sasa unapoingia vitani, Israeli na watu milioni 9. Israeli na watu milioni 9, na katika vita vikianza huenda watu milioni 5 au milioni 4 wakakimbia ile nchi, wakimbilia Ulaya, sababu raia wengi wa Israeli wana raia, wana raia pacha. Unasikia huyu ni Mwingereza huko Mwisraeli, Mkanada Mwisraeli, Marekani Mwisraeli, Mjerumani Mwisraeli. Yaani Waisraeli wengi wana passport za mataifa matatu, manne, matano. Wengi sio wakazi wa pale. Wengi wanatokea Umoja wa Ulaya na Marekani wanaishi pale, na wengine wanatokea Afrika. Nchi ina watu milioni 9.
Na watu milioni 9 hao wengi wao sio wale Wayahudi wenyewe. Sababu Waisraeli wenyewe hawaishi ndani ya Israeli, wanaishi Ulaya, wanaishi Marekani. Wako wengi sana. Urusi wako milioni 2.500,000. Poland wako milioni 5 sijui. Ujerumani wapo. Wapo Waisraeli wengi sana nje ya Israeli ambao wako milioni 15. Total combination, yani ukicombine Waisraeli ambao wako nje ya Israeli wako milioni 15 na wale milioni 9. Lakini Irani na watu milioni 89. Una watu milioni 89 wanataka kuingia vitani na nchi ambayo ina watu milioni 9. Irani amejiandaa kwa hifadhi watu, yani watu milioni 9. Je, Irani amejiandaa kwa hifadhi, kwa chakula, kwa madawa, kwa magonjwa, kwa kipindi cha vita? Amejiandaa kuwahifadhi ya watu. Lakini pia vile vile, je, atakapoingia Irani vitani, nani atakayemsaidia Irani kumpa misaada ya kibinadamu? Nani? Kumbuka na vikwazo vya kiuchumi. Mashirika makubwa duniani ya chakula, ya afya, ya elimu, makubwa dunia yote yako chini ya Marekani. Umeona? Nani atakayemsaidia Irani atakapokuwa vitani? Ni nani? Umeona? Ndio maana akasema wazi kwamba Irani ana uwezo wa kumpiga, wa kumchabanga Myahudi. Ana uwezo kabisa wa kumchabanga Myahudi, lakini muda huu sio muda wa Irani kuingia vitani bado. Mwenzake Myahudi yeye amejipanga, hata anavyoshambulia balozi, anavyoua makamanda na ufanyaje, kama Myahudi amejipanga. Yaani Irani anatafuta sababu ya kupigwa. Sababu kumbuka atakayekuwa vitani na Irani sio Israeli peke yake, ni NATO kwa ujumla. NATO wote wale, Canada wote wale, Marekani, hao wanatoka kuwa vitani na Irani. Na kumbuka Israeli ameshapewa misaada ya kutosha, ana ndege za kutosha, ana silaha za kutosha. Umeona? Bado yuko vitani. Sasa yeye Israeli ashajiandaa. Kwa unavyoona wanapeleka wananchi wanakimbia mapangoni kwenye manini wanaita bunkers za kivita, kwa sababu Israeli kuna maandaki ya kutosha ambayo inaweza yakahosti wananchi raia wengi zaidi na akawapa chakula huko huko. Kwa unapoona wananchi wanakimbilia kwenye maandaki sasa hivi ni mazingira tu ya kujiandaa kuweka mambo sawa. Ikitokea vita vikubwa wasalimikie huko. Lakini sasa jiulize kitu kimoja. Wananchi kukimbilia kwenye maandaki kama Israeli, maana pale Israeli wananchi wamekimbia kwenye maandaki wengine. Kufanya hivyo kwenye maandaki sio uoga kivita. Sio kwamba ni waoga wale wananchi, hapana, ni nchi imejiandaa kwa vita. Ni nchi iko tayari kwa vita, ndio maana inaweza ikawahifadhi baadhi ya wananchi ndani kwenye maandaki. Ni nchi iko tayari kwa vita, sio kama ni uoga kivita, hapana. Umeona, ni nchi iko tayari kwa vita. Sasa jiulize kwa upande wa Irani, milioni 89 dhidi ya watu milioni 9. Katika mahesabu ya haraka haraka unaweza kuhisi hawa milioni 9 watapigwa, hawa milioni 89 watashinda vita. Hapana, huyu Muirani atawahifadhi wapi hawa watu wote? Huyu Muirani je, hawa watu wote milioni 89 ameshawaandaa kisaikolojia kivita? Ataweza kuwahifadhi na kuwahudumia kipindi cha vita? Milioni 89 ataweza? Watakimbilia wapi raia wote? Sababu raia wengi Irani raia wake hawana muda, hawana pa kwenda. Watakuwa ni wakimbizi. Nakumbuka Myahudi yeye ni taifa ambalo tayari nimeshazungumza, wameshajiandaa kivita hawa. Wayahudi wako vitani mpaka sasa. Muda wote wanaliamsha. Yaani hawana muda wa kufikiria. Irani mpaka kae kamati wajipange wafanyaje na nini. Sasa hivi anaweka masharti kwamba ili Israeli iepuke kushambuliwa na Irani inabidi Israeli yeye aondoe vikosi vyake Gaza vyote. Kipindi ambapo tayari asilimia 75 mpaka 80 ya malengo ya Israeli yamekamilika ndani ya Gaza. Umeona? Yamekamilika. Ile Gaza wameigeuza kuwa chapati. Umeona? Na bado wanawasaka Hamas. Umeona? Malengo na Hamas wanajificha, wanapiga kujificha ficha. Umeona? Sasa Israeli malengo yake makubwa yeye ameshafanyaje? Ameshakamilisha ndani ya Gaza. Umeona? Kwa hiyo ukimwambia Israeli atoe vikosi vyake Gaza ili aepuke adhabu ya kushambuliwa na Iran, Israeli hawezi kufuata huo utaratibu, hawezi kufuata kabisa kabisa kabisa. Na Mwisraeli hawezi msikiliza Irani hata kidogo. Hawezi fuata matakwa ya Irani hata kidogo. Sababu hawamuogopi. Hawamuogopi hata kidogo. Na Irani taifa kubwa, lina nguvu, anajiweza, lakini je, huu muda ni muda wa Irani kuingia vitani? Nikusomee sehemu moja ndogo tu hapa ili ufahamu katika sanaa ya kivita. Watu wengi wanakuwa hawaelewi. Nikusomee kidogo tu hapa masomo ya biashara kutoka sanaa ya kivita. Hapa kuna kanuni 10 na tunaweza kutafasiri kwenye biashara ya masoko kivita. Ionekane dhaifu unapokuwa na nguvu, na ukiwa na nguvu unapokuwa dhaifu. Ndio maana akasema huu ni Sun Tzu. Umeona? Sun Tzu. Ionekane dhaifu unapokuwa na nguvu, Ionekane dhaifu unapokuwa na nguvu, na ukiwa na nguvu unapokuwa dhaifu. Si hapa tunaelewana? Kwa hiyo kwa Irani yeye hapa sasa hivi wala hapaswi kuingia vitani dhidi ya Israeli. Moja kwa moja hapaswi. Atatu awe mjanja, amalize vita, kwa sababu mshindi ni yule ambaye anaweza akashinda vita pasipo kupigana. Ndio mshindi. Ngoja nikusomee mbele kidogo. Sanaa kuu ya vita ni kumshinda adui bila kupigana. Sanaa ya vita hiyo kubwa. Kwa hiyo Irani awe mjanja sana, atumie akili kubwa sana aweze kumshinda Myahudi vita pasipo yeye mwenyewe kupigana, pasipo kuingia vitani, ataweza? Sio, umeelewa eh? Mipango yako yote iwe giza totoro. Mipango yako yote iwe giza totoro, isiyoweza kupenyeka kama usiku. Na unaposonga mbele uanguke kama radi. Sanaa ya vita hiyo. Unaposonga mbele uanguke kama radi. Umeona? Ubora wa hali ya juu ni kuvunja upinzani wa adui bila kupigana. Ubora wa hali ya juu ni kuvunja upinzani wa adui bila kupigana. Sasa hapo sio tunaweza tukaelewana hapo. Sijui kama tunaweza tukaelewana. Hiyo ni sanaa ya vita. Hiyo ni elimu kubwa sana. Sasa hivi je, huu muda ni unamruhusu Irani huu muda? Irani je, kwa sasa hivi Irani anaweza kaingia vitani? Ameshajiandaa na vita mpaka sasa. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana katika vita yanatakiwa uyafuate ili uweze kushinda. Tofauti na hapo basi itakuwa ni majanga, itakuwa ni vilio na kusaga meno. Na Irani inatakiwa ina akili kumzidi Myahudi. Lakini ukifikiria tu, unapoanza kufikiria tu kuhusu Israeli, ukianza kuwafikiria wameshakupiga, wameshaua watu wako, wameshaua makamanda wako, wameshakuvuruga. Ukianza kufikiria na uchukue hatua gani dhidi ya Israeli, automatically umeshafeli. Umeshafeli. Uonekane unapokuwa na nguvu. Uonekane na nguvu unapokuwa dhaifu, na uonekane dhaifu unapokuwa na nguvu. Principles za maisha hizo. Unapokuwa na nguvu kwamba wewe ni juzi nilizungumza kwamba sio kwa sababu una nguvu, una uwezo basi ndio uingie vitani. Hapana. Mambo yaendi hivyo. Mambo yaendi hivyo. Mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagase tupo kama tupo. Tulikuwepo kutokako ni amani, amani kama mbinguni. Ila amani hiyo iko mbinguni peke yake. Maeneo mengine amani hiyo hakuna. Asanteni sana Wakurungwa, asanteni sana Wananzengo.